Ni mwendelezo wa matukio ya watu mbalimbali wakiwemo watoto kupoteza maisha baada ya kuzama kwenye madimbwi yenye maji katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Jana majira ya saa 5 asubuhi katika mtaa Bunahmala halmashauri ya mji wa Bariadi, mtoto Lameck Yohana miaka 6 amepoteza maisha baada ya kuzama kwenye dimbwi lenye maji lililopo kwenye mtaa huo. Ilidaiwa kuwa mtoto huyo akiwa na wenzake wawili walikwenda kwenye dimbwi hilo lililopo karibu na nyumbani kwao kwa ajili ya kuchota maji.
Nilisikia kelele za watoto zinapigwa pale, wanasema kuna mtoto ametumbukia kwenye shimo hili la maji. Basi ikabidi nisogee mahali hapo. Niliposogea sikuona dalili, nikaona tu kama kuna furukuto fulani hivi. Watoto wanasema ametumbukia hapo. Ikabidi basi nijitose mwenyewe kuingia kwenye maji. Kuingia kwenye maji kumbe yana kina kirefu, karibu kwenye kifua maji akafika. Ikabidi tena nitoke kwa ajili ya kutafuta msaada mwingine. Basi ikabidi nitafute limti fulani hivi kuanza kumtafuta kwa kupapasa papasa. Kwa bahati nzuri Mungu bariki, nikamgusa marehemu akiwa ndani ya maji. Basi bahati nzuri akaibuka. Katika kuibuka hivyo ndio tukajaribu kumnusuru, kumtoa nje. Tukajaribu kutoa huduma ya kwanza. Lakini tukaona kwamba si salama zaidi, ikabidi tumpeleke kituo cha afya cha Bunahmala hapo zahanati.
Tukachukua mti tukaanza kukoroga mle ndani kutaka kuonekana kwamba yule aliyezama mle yumo au vipi. Baadaye akaibuka akaonekana ametoka. Sasa kutaka kumpata kwamba tutamshikaje, alikuwa mbali kidogo na namna ya kuingia hatukuweza kuweza kuingia mle ndani. Basi mpaka baadaye tena akapotea, baadaye tena akaibuka tena akatoka, tukawa tunamsogeza sogeza kwa mti mpaka tukafikia hatua ya kusogea na kumshika na kumvuta kumtoa nje.
Mwenyekiti wa mtaa huo ameeleza kuwa licha ya mtoto huyo kuopolewa kisha kupelekwa zahanati, lakini ilibainika kuwa tayari amepoteza maisha.
Kuja hapo zahanati nikakuta ndio wameshapewa majibu na madaktari kwamba mtoto kapoteza uhai. Askari walikuja, basi mahojiano madogo madogo tukahojiana nao, tukatoa maelezo, wakatoa ushauri tuna wenyewe kwamba watoto wadogo wasio wanatumwa kwenda kuchota maji.
Tumefika nyumbani kwa marehemu na kuzungumza na wazazi pamoja na ndugu na kueleza hali ilivyokuwa.
Nimeamka asubuhi hapa nikaenda na shughuli zangu. Kwenye shughuli zangu mara huyo hapa brother wangu ananifuata na bodaboda. Ananiambia kaa kwenye bodaboda twende sehemu. Sikujua ni sehemu ipi anaponipeleka. Unaona? Sasa nimefika sehemu anakonielekeza ni kwenye ile shimo. Fika kwenye ile shimo, hajaniambia chochote kilichotokea kwamba 1 2 3. Sasa pale nimeshuka nikasikilizia watu walikuwepo pale kama watu kama 8 hivi. Fika pale nini nikasikilizia kwanza kujua kwamba nini kilichopo pale. Kusikiliza pale nasikia mtoto wangu sasa anatajwa jina. Ndio nikagundua pale kuna shida fulani.
Hili tukio tumelipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu hawa watoto walikuwa wanaenda tu mara kwa mara pale kuchota maji. Sasa ilipotushtukia hii imetushtua sana, yaani sio kwamba tuseme labda tusingizie sababu mbalimbali, hapana. Hii ni bahati mbaya tu, Mwenyezi Mungu amepanga hivyo.
Hata hivyo, wananchi wa mtaa huo wameiomba serikali kulifukia dimbwi hilo ambalo lilikuwa linatumika kuchimbwa malighafi za kujenga barabara, kwani limeanza kuwa hatarishi.
Tunaomba ikiwezekana serikali itoe tamko, ikiwezekana hata waliosababisha hili shimo liwepo, ikiwezekana waje walifukie. Ndio usalama zaidi ambao tunauhitaji kupitia nguvu ya serikali.
Serikali tunaomba isimame imara, itusaidie kwa janga kama hilo. Hata mimi ni mwenyekiti wa mtaa jirani, mtaa wa Songa Mbele. Kuna shida kama hiyo, maana yake kuna yale yaliyochimbwa kule, lakini pamoja na hivyo inawezekana ikawa shida, ila sasa mimi nawaomba tu wananchi wa mtaa wa Songa Mbele, jameni, matatizo yanatokea jirani. Sasa na sisi lazima tuwe imara kwa watoto, tusiwatume maji au tuwe macho kabisa kuwalinda watoto wasio wanasogea sogea katika yale madimbwi yaliyoachwa. Pamoja na mara nyingine madimbwi yao yanawasaidia kwa wakati mwingine, lakini yapo yana shida, maana hayana uzio.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani.
Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.